Kwa mfano mimi naenda kutengeneza josho langu la kuogea. Umeona nimeandaa maziwa yangu, nitachanganya na asali kidogo kama unavyoona hapa. Changanya na asali kwenye haya maziwa yangu. Lakini vile vile na kitu kinaitwa mafuta mazuri na kitu hapa ni marashi rozi. Kama ukikosa marashi rozi unaweza kutumia marashi ya kawaida, ni haya hapa, marashi ya kawaida. Lakini katika hili josho langu ili naloenda kuoga mimi mwenyewe hapa, nitaongeza kitu kinaitwa mwengajini. Nikishamaliza kuweka mwengajini, nitaweka mvumanyuki. Nikimaliza kuweka mvumanyuki, nitaweka pangaa ya msekela. Nikishaweka pangaa ya msekela, nitachanganya na mvuti, lakini vile vile nitachanganya na kitu kinaitwa alititi. Lakini vile vile nitachanganya tena na chumvi ya mawe. Nikimaliza kuchanganya na chumvi ya mawe, nitachanganya na kitu kinaitwa abatinuksi. Abatinuksi ni hapa. Hii hapa kitu kinaitwa abatinuksi. Nitaenda kuchanganya kwenye josho langu, lakini vile vile nitasugulia hii unga ama ni mgongo wa ngisi. Kwa hiyo hilo ni josho langu nitaloenda kuoga leo. Hivyo ndivyo vitu nitavyovichanganya umo, bila kusahau hili ni josho zuri sana sana sana. Kwa hiyo mchanganyiko wa hivyo vitu ndivyo nitakavyotumia mimi kama mimi kwenda kuoga josho langu. Nitaongeza tuna dawa za mivuto. Nitaongeza na dawa za mivuto kama mlipu, mpapatiko, mwita, mchekea, zote nitaongeza hizo, mpendwa pendwa, zote naongeza humo kwenye josho langu ambalo nitaenda kuoga mimi.